Man's delegated dominion.
Umiliki na utawala aliopewa mwanadamu.
Jinsi Biblia ya Kiingereza inavyoliweka neno pale,
The way the English Bible puts this word,
halafu watafsiri wa lugha ya Kiswahili wakaandika kwenye Biblia ya Kiswahili utawala, inapunguza nguvu ya lile neno.
just introduces the meaning of the word.
Sasa angalau uchukue fikra zote zilizoko ndani ya neno, basi tunasema umiliki na utawala.
Take only 2% in the word of God. It's saying dominion.
To have dominion is to reign and rule.
Kumiliki na kutawala ni kutawala juu ya vitu.
Hallelujah.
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 Dominion means
Kumiliki na kutawala
to have, to reign and to rule.
ni kutawala na kumiliki.
Ndiyo maana ninaondoa lile neno kutawala peke yake inapokuja kwa Kiswahili.
I read the word rule when it comes in Swahili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa nitakachokuwa nakizungumza asubuhi ya leo kinaitwa kumiliki na kutawala ambako mwanadamu amepewa.
What I'm saying this morning, it's called Man's Delegated Dominion Given Unto Man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huo ndio ujumbe wetu leo.
That's our message today.
Tunavyoendelea na maombi,
As we keep on praying,
tunavyoendelea na kutafakari ujumbe tuliotamkiwa na askofu mkuu kwamba ni mwaka wa ukuu.
as we meditate about our yearly message, it's our year of greatness.
Hatuwezi kufikia ukuu bila kutambua mamlaka tuliyopewa
We can reach our greatness without acknowledging the dominion we have been given.
ambayo inatupa kuwa na uwezo wa kumiliki
Give us the power to have dominion,
na uwezo wa kutawala.
also to rule.
Na umiliki huu na utawala huu tunaufanya pamoja na Kristo.
And this dominion, we do it together with Christ.
Umiliki huu na utawala huu tunaufanya pamoja na Kristo.
This dominion, we do it together with Christ.
Andiko letu kuu ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 27.
Genesis chapter 1, 26, 27.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 27.
Genesis chapter 1, verse 26 until 27.
Biblia inasema, and God said, let us make man in our image,
So the Bible says, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
So God created man in his own image.
Mungu akaumba kwa mfano wake.
Verse 26 was a plan.
26 ilikuwa ni mpango.
Verse 27, the plan is implemented.
27 mpango unatekelezwa.
God created man in his own image.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
And in the image of God created he him.
na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba.
Male and female created he them. When God was creating one man,
Mungu alipokuwa anaumba mtu mmoja,
he created a family of two,
aliumba familia ya wawili, mwanamke na mwanaume,
man and woman, but is one man.
lakini huyu ni mtu mmoja.
So in God's agenda,
Katika kusudi la Mungu,
marriage is of high, high profile.
ndoa inaheshimiwa kwa kiwango cha juu sana,
Because when God was creating man,
maana Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu
he created one man,
aliumba mtu mmoja, lakini ilikuwa ni familia, ilikuwa ni mtu mmoja, lakini familia ya wawili,
but a family. It was one man, but a family of two, male and female man.
mwanaume na mwanamke. Mtu
He was a man in two genders,
alikuwa ni mtu wa jinsia mbili,
two persons.
watu wawili.
Nafsi mbili,
Two persons,
but one man.
Lakini mtu mmoja.
Two personalities,
Nafsi mbili, Lakini mtu mmoja.
but one man. That is a family of man.
Hii ni familia ya mtu.
Just like God is one, but is a family of three.
Kama alivyo Mungu ni mmoja, Lakini ni familia ya watatu.
God the Father, the Son, and the Holy Ghost.
Mungu Baba, Mungu Mwana Na Mungu Roho Mtakatifu.
They are one, but distinct.
Ni mmoja, Lakini tofauti.
God the Father is distinct from the God the Son.
Mungu Baba Ni tofauti na Mungu Mwana.
He is distinct from God the Holy Ghost.
Ni tofauti na Mungu Roho Mtakatifu.
They are three persons,
Lakini ni nafsi tatu, Lakini Mungu mmoja.
but one God. This is what we learn from Scripture.
Ndio tunavyojifunza katika maandiko.
It was not invention of theology.
Haikuwa ni theolojia iliyowekwa,
It was not an invention of theology.
Wala sio ugunduzi wowote wa kithiolojia,
It is what the Bible is telling and teaching us.
Bali ndicho Biblia inavyotuambia na kutufundisha.
But verse 28, the Bible says, "And God blessed them,
Ila 28 mstari, Biblia inasema, naye Mungu akawabarikia,
and God said."
Mungu akawaambia.
Now, from this scripture, we understand blessings are not houses, are not cars, are not dollars, are not euros.
Kutoka kwenye hili andiko tunaelewa baraka si nyumba, wala si magari, wala si madola, Wala sio euro,
Blessings are words,
bali baraka ni maneno,
words of empowerment,
maneno yenye nguvu,
words that are endued of power to give you something.
ambayo yamevikwa nguvu Kukupatia wewe kitu.
Those are blessings.
Hizo ndizo baraka.
So you may be a blessed person, but the blessing has not manifested.
Unaweza kuwa uliyebarikiwa, Lakini ule baraka haujadhihirika.
So do not be discouraged.
Usikate tamaa.
It requires time sometimes for your blessing to manifest.
Inahitaji kukaa katika muda Ili mbaraka wako,
But you are blessed already.
Lakini tayari umebarikiwa.
Blessing is the word of God
Baraka ni neno la Mungu
that empowers you for something special from God, from provisions of God, for protection
linalokupa nguvu kufanya kitu cha kipekee kutoka kwa Mungu, kutoka kwenye upaji wa Mungu, ulinzi
and many other things.
Na mambo mengine.
And so we say you are blessed.
Hapa tunasema umebarikiwa,
And the blessings of God rest upon the head of a person.
na baraka Inatulia juu ya kichwa cha mtu.
The blessings are upon your head.
Baraka ziko juu ya kichwa chako.
And you know your head is inclusive. Your mouth is inclusive in your head.
Na mdomo wako pia Upo kwenye kichwa chako.
So when God sees you as a blessed person, because God has blessed you, but you speak negatively on your own life, you are bringing confusion in your life.
Mungu anapokuona wewe kama uliyebarikiwa, maana Mungu amekubariki, lakini unatamka maneno hasi katika maisha yako, Unaleta mchanganyiko kwenye maisha yako.
The blessings is on your head,
Baraka tayari ipo juu ya kichwa chako Na mdomo upo pia kichwani.
and your mouth is on your head. So speak as it is upon you.
Tamka kama ilivyo Juu yako.
You are a blessed entity in this universe.
Wewe ni uliyebarikiwa Katika ulimwengu huu.
Is someone understanding me?
Kuna mtu ananielewa?
Hallelujah. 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 My message is man's delegated authority.
Ujumbe wangu
Man's delegated dominion.
Umiliki na kutawala kwa mwanadamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kumiliki na kutawala alikopewa, alikokasimiwa mwanadamu. Man's delegated dominion.
Kumiliki na kutawala alikokasimiwa mwanadamu,
Alikopewa mwanadamu.
Alikopewa mwanadamu.
Man's delegated dominion.
Kumiliki na kutawala
Malizia.
Alikopewa mwanadamu.
Rudia rudia ili nitakapokuwa nahubiri usiwe unaenda vingine. Rudia rudia. Speak again.
Kumiliki na kutawala alikopewa mwanadamu. Kumiliki na kutawala alikopewa mwanadamu.
Now listen.
Sasa nisikilize.
Why am I saying delegated?
Kwa nini nasema amepewa ukasimiwa?
Because that dominion is power, is authority, which is God's alone.
Kwa sababu ukumiliki na kutawala ni nguvu, ni mamlaka ambayo ni ya Mungu peke yake,
It belongs to God alone.
ni mali ya Mungu mwenyewe.
How do we know?
Tunajuaje?
Because God has no beginning.
Kwa sababu Mungu hana mwanzo.
In the beginning, God created.
Hapo mwanzo Mungu aliumba.
What we see are the creations of God, which didn't exist when God was existing.
Tunavyoviona ni uumbaji wa Mungu ambao haukuwapo wakati Mungu alikuwapo.
So his realm
Kwa hiyo ulimwengu wake
has no limitation
hauna mipaka,
because he is before the universe.
kwa sababu yeye ni aliyekuwepo kabla ya ulimwengu.
Milki ya Mungu haina mipaka,
The possession of God has no limitation,
kwa sababu alikuwako kabla ulimwengu haujakuwako.
because he was there before the universe began.
Kwa hiyo yeye miliki yake, ufalme wake sio dunia na mbingu pekee, ni zaidi ya.
Now he, his possession, his kingdom, is not the earth and heavens only. It is more than that.
He is transcendent.
Yeye Mungu ni zaidi, anazidi ulimwengu,
He transcends the earth. He transcends the heavens.
anazidi mbingu.
He is more than anything we know.
Mungu yeye ni zaidi ya ambacho tunavyovijua, anapita vitu vyote.
He transcends everything. His reign is transcendent.
Ulimwengu wake ni zaidi ya juu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Milki ya Mungu haina mipaka.
It has no limits.
Lakini uwezo wake wa kutawala, uwezo wake wa kumiliki unatokana na yeye mwenyewe kwa neno lake.
But his power to rule, his power to have dominion, it comes from himself by his word.
Si unaona, alipotaka iweko dunia akasema, hilo ni neno lake,
You see, when the word to be, he just spoke. That is his word.
lakini limetokana na alivyotaka.
It came from how he desired.
Ile utashi wake ulisababisha atamke.
The way he wanted caused him to declare.
Kwa ni rahisi kuelewa anachotaka Mungu unapolijua neno lake.
Is to understand what God declared when you know his word.
Sasa neno linapokuwa linatamkwa, kinachofuatia ni kazi za Mungu.
When the word is being spoken, what is the work of God?
So we know the reign of God
Tunaujua utawala wa Mungu
through his word, through his will and his works.
kupitia neno lake, kupitia utashi wake na mapenzi na matendo yake pia.
Those are the reigns of God.
Huko ndo kutawala kwa Mungu.
Katika utawala wowote kuna kitu tunachokiita kwa Kiingereza regents.
In any reigning, something called regents.
Kwa nini utawale?
Why this?
Kwa nini utawale?
Why this to
Hata kama wewe ni mfalme, unatawala kwa nini?
Even if you're a king, why are you ruling?
Zile nchi za wafalme kuna namna mfalme anakuweko.
These nations, there's a way a king is.
Labda kulikuwa na ukoo ambao ni wafalme.
There was a clan of royalty
Kwa hiyo anayetawala ni kwa sababu aliachiwa na baba yake.
because he took it from his father.
Kwenye nchi kama zetu ambako watawala wanachaguliwa, uhalali wa kutawala kwako unatokana na kwamba ulichaguliwa.
In countries like ours, when they are being chosen, the legality of the ruling it comes from the vote.
Sasa kwa upande wa Mungu, uhalali wake wa kutawala, his regents comes from his own character,
When it comes to God, the legality of his rule, his regents, unatoka katika tabia yake mwenyewe,
comes from his holiness.
kutoka katika utakatifu wake.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu,
He's not like any other.
hafanani na kitu kingine.
So that is his regents,
Hiyo ndiyo
uhalali wake wa kutawala.
his regents.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is righteous.
Mungu Mungu ni mwenye haki,
God is all powerful.
ni Mungu mwenye nguvu,
God is sovereign.
ni Mungu mwenye utawala wote.
So because of that, he has regents to reign and rule.
Kwa sababu ya hayo, ana uhalali wa kumiliki, kutawala na kumiliki.
This world belongs to him.
Dunia yote hii ni mali yake, mbingu ni mali yake,
The heavens belong to him. Even the underworld belongs to him.
hata chini ya ulimwengu ni mali yake, hata bahari ni mali yake,
Even the seas belongs to him. Even the forest and the jungles and the animals therein, they belong to him.
hata misitu na majangwa na wanyama waliomo wote ni mali ya Mungu.
That's why he has the right, the power, the authority to reign and rule.
Ndiyo maana anayo haki, nguvu, mamlaka ya kumiliki na kutawala.
But he decided in his own will, I will make man.
Ila aliamua katika mapenzi yake, nitamfanya mtu.
Hallelujah.
Haleluya, nitamfanya mtu, na huyu mtu
I will make man. And this man will share my power.
atakuwa sehemu ya mamlaka yangu.
This man will share my authority.
Huyu mtu atashiriki mamlaka yangu.
So I will give him dominion over my creation on the planet Earth.
Kwa hiyo nitampa kumiliki kutawala juu ya uumbaji wangu katika dunia.
And he told him, you shall have dominion over fish, over plants, over animals, over everything.
Na alimwambia, wewe utamiliki na kutawala juu ya samaki, juu ya mimea, juu ya wanyama, juu ya kila kitu,
And over this earth also, you shall subdue.
na juu ya nchi pia utaimiliki, utaitiisha.
You shall subdue. That was God delegating his own authority, his own power, his own reign upon man.
Huyo alikuwa ni Mungu akikasimu mamlaka yake mwenyewe, akitoa mamlaka yake yenyewe, akitoa utawala wake mwenyewe juu ya wanadamu.
Now you understand.
Sasa unaweza kunielewa.
That dominion belongs to God.
Hiyo miliki na kutawala ni mali ya Mungu.
That power belongs to God.
Hiyo nguvu ni mali ya Mungu.
That authority belongs to God.
Hiyo mamlaka ni mali ya Mungu.
But God decided in his own intent, in the eternity, before anything was existent, God decided, I will make man who shall share my power and authority.
Lakini Mungu aliamua katika makusudi yake mwenyewe, katika umilele, kabla ya vyote kuwepo, Mungu aliamua, nitamfanya mtu atakayeshiriki mamlaka yangu, naye mtu akaumbwa katika mfano wake
And man was made in his own likeness of moral integrity, in his own likeness of holiness, in his own likeness, that he is a being that speaks.
ya kuwa na tabia njema, katika mfano wake wa utakatifu, katika mfano wake kwamba ni mtu anayetamka,
He is a being that speaks.
ni kiumbe kinachotamka,
And those things he speaks comes to pass.
na anavyovitamka vinakuwa na kutimia.
That was Adam.
Huyo alikuwa ni Adamu.
Shule ya leo ngumu sana, mbona mnaonekana kama hamuelewi? Punga basi mkono unifanye niwe na nielewe tuko pamoja. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
That was man with a delegated authority.
Huyo alikuwa mtu akiwa na mamlaka aliyopewa.
You know, if you have authority delegated upon you, it is the same power as if that person who vested that power would have been there.
Mnajua, kama unayo mamlaka iliyokasimiwa juu yako, ni mamlaka ile kama vile yule alikupa hiyo mamlaka angekuwa mahali pale ulipo wewe.
Hii mamlaka unayokasimiwa, mamlaka unayopewa, hata katika kanuni za kawaida za dunia,
This delegated authority, the one that you're delegated to, even the normal world principles
ni mamlaka unayoitendea kazi kana kwamba yule aliyekupa angekuwepo.
that you work upon, as they don't invested unto, would be there.
Unatenda kwa mamlaka yake.
Performed by his authority.
Hiyo mamlaka sio yako.
It is not yours.
Ndiyo maana ya ninachokisema.
That's what I'm saying.
Kwa hiyo mwanadamu alipewa umiliki na utawala kwa mamlaka ya Mungu mwenyewe aliyoiachia kwa kutaka kwake,
So man was given this dominion by the authority of God himself, delegated by his own will.
Kapewa mwanadamu amiliki vilivyoumbwa, vinavyoruka angani na vilivyoko juu ya nchi na vilivyoko kwenye bahari.
And was given unto man to have dominion on what is created, the float in the air, even upon the earth, even in the sea.
Mwanadamu akawa amepewa mamlaka,
Man was given that authority
alipewa kumiliki na kutawala hata kwa namna ya kuitiisha nchi.
to have dominion even by subduing the earth.
Ndiyo maana kutoka huko anaweza kutengeneza magorofa, anaweza kutengeneza magari, anaweza kutengeneza viwanda.
Just from there, he can make plants, he can make cars, he can make factories.
Vyote vinatokana na nchi anayoitiisha.
It comes from the earth that he subdued.
Anaweza kutengeneza mabustani, anaweza kutengeneza mashamba.
He can make good gardens, make good farms.
Hapo anatekeleza neno go and subdue.
Nenda ukaitiishe.
Hallelujah.
Hallelujah.
But we all know man fell.
Wote tunajua kwamba mwanadamu alishindwa, mwanadamu alianguka,
Man fell. He committed sin.
alitenda dhambi,
He decided to live without God by disobedience.
akaamua kuishi bila Mungu kwa kutokuwa mtii.
Sin came
Dhambi ikaingia na mwanadamu,
and man was forbidden
na mtu akawa amekataa
from living in that Garden of Eden,
kukaa katika ile bustani ya Eden tena, ambayo ilikuwa ni mahali pake pa kutawala,
which was his reign, which was the place of his reign,
ilikuwa ni mahali pake pa kutawala,
which was his state house.
ambapo alikuwa ni ikulu yake.
Where was the place from which he exercised his power throughout earth?
Alikuwa akitenda kazi kutokea pale katika dunia yote.
You, Adam, for you to continue having that authority, you need to be connected with God,
Wewe Adamu, ili uendelee kuwa na haya mamlaka, ni lazima uunganike na Mungu,
because it is from his will,
kwa sababu ni kutoka katika mapenzi yake,
it is from his word, and it is from his works that his reign reigns.
kutoka katika neno lake, kutoka katika matendo yake, kwamba utawala wake unatawala.
So for you, Adam, to continue reigning, you need to know his will and exercise it on earth.
Kwako wewe Adamu uendelee kutawala, lazima ujue mapenzi yake na uyatendee kazi hapa duniani.
You need to know his word and exercise it on earth.
Lazima ujue neno lake na ulitendee kazi hapa kwenye nchi.
You need to know his works.
Lazima ujue matendo yake kama anavyotenda,
As you work, work his works.
na wewe utende matendo yake.
Zijue kazi zake.
Know his work, whatever you do,
Chochote ufanyacho kiwe ni kile anachofanya Mungu.
what God works.
Yesu alivyokuja duniani alisema, sisemi chochote isipokuwa kile ninachokisikia kimesemwa.
When Jesus came on earth, I'm not saying anything. What I hear spoken, I don't do anything.
Sifanyi chochote isipokuwa ninachokiona Baba anatenda.
But what I see my Father do,
Hivyo ndivyo mwanadamu aliyeokoka anatakiwa kufanya.
this is how I said man supposed to do.
Lakini kwa kuwa Adamu amechagua kutokutii, amekataa mapenzi ya Mungu, hawezi kuwa na ile mamlaka.
Because Adam chose disobedience, the will of God. He can't have that authority.
Amelikataa lile neno ambalo hilo neno ndio linalo uphold dunia yenyewe, lina uphold hivyo vitu anavyovimiliki na kuvitawala.
That the word upholding the earth, upholding everything that is possessed.
Hawezi tena kuwa na mamlaka hiyo, na kwa sababu hiyo hawezi kufanya kazi anazozifanya Mungu.
He can't have the authority again because he can't work the works of God.
Ndilo lilikuwa anguko.
That was the fall.
Sasa kwa kuwa umeokoka, elewa hicho kimerejea.
Because you are now saved, understand it is restored.
Umerejeshwa kwenye kuwa na umiliki na utawala juu ya nchi.
You are restored to have that dominion upon the earth.
Hebu niwekee Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10.
Put for me there Revelation chapter 5, 9 and 10.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5 na wa 9.
Revelation chapter 5,
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10.
Revelation 5, 9 and 10.
Rakando narimakosande Rebeka mayambo gajanzeneremeinda riganaramagunderebega mailabo rabagazandelebega. Hakuna mtu hapo kwenye nani?
I can read.
You are taking too much time, please. Rikanaramakunderebeka mailabo rabakosanda yarabakushanda yeketori bakosinda. Genesis 5
Ufunuo 5
Yule sijui ameshikwa na nini, ngoja tusome tu moja kwa moja. Genesis 5 verse 9.
Ufunuo.
And they sang a new song,
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
saying, "Thou art worthy to take the book
wastahili kukitwaa hicho kitabu
and to open the seals thereof.
na kuzifungua mihuri zake,
For thou wast slain and hast redeemed us.
kwa kuwa ulichinjwa ukatukomboa,
You have purchased us unto God
ukamnunulia Mungu
by thy blood
kwa damu yako
out of every kindred and tongue and people and nation, and hast made us unto our God kings and priests, and we shall reign on earth.
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Redemption means restoration
Ukombozi inamaanisha urejesho
to your original dominion.
katika umiliki wako wa awali.
Redemption means restoration to your original dominion.
Urejesho katika kumiliki na kutawala kwako kwa awali.
God wants you to reign and rule.
Mungu anataka umiliki na kutawala.
As you are born again, God wants you to reign and rule.
Kama ulivyookoka, Mungu anataka umiliki na kutawala.
As you are born again, God wants you to reign and rule.
Kama ulivyookoka, Mungu anataka umiliki na kutawala.
Nisikilize mtu wa Mungu, wokovu sio dini, kwa sababu hata kuwa sijui TAG hiyo ni dini bado, kuwa CAG hiyo ni dini bado, kuwa sijui KLPT hiyo ni dini bado, kuwa FPCT na yenyewe ni dini, kwa sababu unaweza ukawa hapa tukakufahamu tukakupa na cheo, lakini ukawa hujaweza kutembea katika yale ambayo Mungu ametaka utembee nayo.
Listen to me. Salvation is not a religion. It's a religion. It is religion. That is religion too. It is religion. You can't be here and we know you. Give you a title. Be able to walk. You must want to walk in.
Kwa hiyo wokovu, wana wa Mungu, unazidi kuwepo kanisani, ni zaidi ya kutambulikana kanisani, ni kwamba wewe umefanyika mwana wa Mungu kwa sababu umeoshwa kwa damu ya mwana kondoo.
Salvation for God is more than being in church, more than being known in church. You are made a son of God. You are washed by the blood of the Lamb.
Lengo, Mungu anataka uwe mfalme, anataka uwe kuhani,
You to be a king, to be a priest,
mfalme na kuhani kwa mamlaka ya Mungu aliye juu, kama alivyokuwa Adamu.
a king and a priest, authority of God who's high, how Adam was.
Unasema Adamu alikuwa kuhani?
You say, was he a priest?
Ndiyo,
Yes, Adam was a priest.
ndiye aliyepokea dhabihu za wanaye Kain na Abel kwa niaba ya Mungu.
He received the sacrifice of his children, Cain and Abel, on behalf of God.
Ndiye aliyeongoza ibada ile.
He led that service.
Alikuwa kuhani,
He was a priest,
lakini alikuwa mfalme.
but he was also a king.
Simba walimfuata anapoambia njoo, simba walienda anapoambia nenda, nyoka walitii anapoambia njoo, anapoambia nenda.
Lions came to him when he says, "Come." Yes, lions. When he says, "Go." Even serpents. When he says, "Come." He says, "Go."
Fisi pia, twiga pia walimtii, kwa maana alikuwa na mamlaka ya Mungu.
Even the hyenas, even the giraffe, they obeyed him because he had the authority of God.
Hapakuwa na mnyama wala mdudu aliyemng'ata Adamu
There is no any animal or any insect that beats Adam
mpaka baada ya anguko,
after the fall, because himself, he was their God by the authority
kwa sababu yeye alikuwa Mungu wao kwa mamlaka aliyokuwa amekasimiwa na Mungu.
that he was delegated for by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Adamu awe na mamlaka hiyo Mungu aliyokuwa amempa, lazima ayajue mapenzi ya Mungu, ayatende, alisikie sauti ya neno la Mungu, alitii na afanye kazi za Mungu.
And the same dominion God gave, he must know the will of God and to do it. He had the voice of the word of God and he obeyed and to work the works of God.
Sasa tuna watu wengi tu waliookoka ambao ni mzigo kwa ufalme,
We have many born again people today. They are just a burden to the kingdom.
kwa sababu wengine wanalisikia neno wanafurahia, lakini hakuna wanachofanya,
Because many hear the word, they get excited. There is no result.
hawafanyi chochote,
They don't work upon them.
wanakaa tu.
They just sit.
Hao ni mzigo kwa ufalme.
They are a burden to the kingdom of God.
Ukishalisikia neno,
After you've heard the word, go and work upon it.
kalitendee kazi. Hapo ndipo unavyo exercise dominion.
You're exercising your dominion.
Umekaa tu,
You're just seated there.
hulimi, hufugi,
You're not plowing. You don't have animals.
huendi kuhubiri Injili,
You're not even preaching the word.
unangoja zamu za madhabahuni kwenye kanisa unalosali.
You're waiting for the times on the altar where you go to worship.
You are a burden to the kingdom.
Unakuwa mzigo kwa ufalme.
Amesema nendeni duniani kote
Yes, say, go ye for the whole world
mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu.
and make men my disciples.
Dunia yako ni sokoni.
Your word is in your
Waambie unaofanya nao kazi za sokoni habari za Yesu, walete kwa Yesu.
the one you work them in your market about Jesus. Bring them to Jesus.
Hapo you are exercising your dominion.
Hapa unatendea kazi kwako na mtawala.
Unapoamua kujenga, you are exercising dominion.
When you decide to build, hapo unafanya umiliki.
Lakini unavyokaa tu halafu nalalamika, mwenye nyumba amepandisha kodi.
But you just sit and then you lament. Man has raised rent.
Wacha aendelee kupandisha, mwenyewe si umekaa tu.
Let him keep on raising. You are just seated there.
Hakukuwa na mwanadamu yeyote aliyeumbwa awe second to anyone.
There was no any man who was created awe wa pili kwa mtu yeyote.
Kila mwanadamu amewekwa awe wa kwanza, amewekwa awe kiongozi, amewekwa awe mtu wa kumiliki na kutawala, sio mtu wa kumilikiwa.
Every man was made to be the first, was kept to be a leader, to be a person of dominion, not to be ruled upon.
Unavyoona tofauti yoyote, yuko adui au uko uzembe wa mhusika.
If you see any difference, there is an enemy, or there is the arrogance of somebody.
Hivyo ndivyo ilivyo.
That is how it is.
Unakuta mtu ameokoka
You find a person is born again,
ananyanyasika na mapepo,
they are troubled by demons.
ni kwa sababu you are not exercising your dominion.
Because hutendei kazi mamlaka yako uliyopewa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani
I desire
watu ninaowaongoza
people that I'm leading here
wawe ni watu waliookoka,
to be people who are really born again,
sio walokole.
not the walokoles.
Nataka wawe ni watu waliookoka
I want them to be the real born again,
ambao ni wana wa Mungu wanaoongozwa na Roho, waliopewa urithi nao wanautendea kazi,
who are the sons of God, led by the Spirit, given heritage, and they are working upon it.
wanaomjua Mungu wao na kumwambia nipe urithi unaoniangukia.
Who they know their God. Say, give me my inheritance which is
Lakini badala ya kwenda kama mwana mpotevu, wakaharibu, wakapoteze, wanafanya administration of what God gave them.
going like a prodigal son to go and destroy, and they lose. Wanafanya kwa kile Mungu alichowapa.
Umepewa neema ya kuponya, do administration of the gift.
Given the grace to heal. Fanya kazi wa kipawa ulichopewa na Mungu.
Nenda kawawekee mikono wagonjwa.
Go lay hands upon the sick.
Siku nyingine nenda Singida, siku nyingine nenda Mtwara.
Go even to Singida. Go to Mtwara.
You are doing administration of what God gave you.
Hapa unafanya utawala wa ambacho Mungu amekupa.
Mungu amekupa neema ya biashara.
You have the grace for peace.
Do administration of what God gave you.
Fanya utawala wa ambacho umepewa na Mungu.
Increase, increase
Ongeza, ipanue
and become a blessing to the kingdom.
na uwe mbaraka kwa ajili ya mfalme.
Ili kanisa tukisema tuna shida ya milioni 100, wewe unatoa tu.
So when the church says we want 100 million, be part, just give.
By then you are exercising dominion.
Kwa hivyo unakuwa unafanya mamlaka yako uliyopewa.
Msiwe waumini wa kulialia.
Don't be the weeping Christian.
Msiwe waumini wa kutaka huruma.
Just to be pitied upon.
Wana wa Mungu, ufalme huu ni ufalme wa wenye nguvu, na mbinguni hakuna wanyonge watakaoingia.
This kingdom is the kingdom of power. No weak will enter heaven.
Hakuna wanyonge watakaoingia.
No weak man will enter there.
Unyonge ni unyonge kwenye kila eneo.
Weakness in every.
Usiwe mnyonge kifedha, usiwe mnyonge kijamii, usiwe mnyonge kwa dhambi inakupelekesha.
Don't be weak in finance, weak in a society, weak even to sin. It's just strong even to teach.
Usiwe mnyonge kwa mapepo. You have dominion.
Unayo mamlaka.
Umepewa kumiliki na kutawala.
You have dominion.
Mungu wa uweza yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Mungu mwenye nguvu anakaa ndani mwako.
God dwells in you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Exercise authority.
Fanyia kazi hiyo mamlaka uliyopewa na Mungu.
Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukipewa mamlaka na mtu,
If you delegated authority by anyone,
halafu hiyo mamlaka huifanyii kazi,
then you don't work upon what you're given.
unadhani aliyekupa mamlaka anafurahi?
Do you think the one who gave you is happy?
Unadhani anafurahi?
Do you think they rejoice upon it?
Au ukipewa mamlaka halafu hiyo mamlaka unaishughulikia kwa mambo yako binafsi,
Or if you're given authority and you just work for your own good,
unadhani aliyekupa mamlaka anafurahi?
the one who gave you the power, do you think they'll be happy?
Hafurahi.
They are not happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni kama hivi tunavyoendelea kuliombea taifa letu.
How we still pray for our nation.
Yaani mumpe mtu mamlaka.
You give someone the authority.
Hili ni taifa limekupa mamlaka.
This is a nation. They've given the authority.
Kaa kwenye gateway
Stay on the gateway.
labda ya airport.
Maybe the airport.
Wewe hapa utadhibiti vitu visivyo halali kuingia kwenye nchi yetu.
You stop illegal things from entering the nation.
Mtu anakuja na madawa ya kulevya,
Somebody comes with drugs
unamkamata, lakini anakuambia nitakupa bilioni 1.
and you capture them. I'll give you 1 billion.
Bilioni 1 na hasara ya vijana watakaoharibika kwa taifa.
1 billion destroyed you in the nation.
Ndicho tunachoomba kwamba Mungu aondoe ubinafsi.
So we pray God to remove
Yule amewaza ubinafsi wake, nikipata bilioni nitakuwa nimetoka, hata nikiachishwa kazi ninayo bilioni, maisha yangu yatakuwa mazuri.
Just thought of himself. If I get 1 billion, I'll have life. Even if I work, I have a billion. My life will be good.
Lakini hapo ameacha kujali maslahi mapana ya taifa.
He's talking with a greater good of the nation.
Hayo ni matumizi mabaya ya mamlaka.
Misuse of power.
Aliyekupa madaraka anapoona unayatumia kwa mambo yako binafsi, hata furahi.
The Lord gave you that power. When he sees you using it to your own good, they will not be happy.
Anachotakiwa kufanya ni kukuondoa.
Just to take you away.
Sasa Mungu amekupa mamlaka, na hiyo mamlaka itasababisha pesa ziongezeke.
Now, God has given you the authority. And this authority, it will make your money to increase.
Utakuwa bilionea, utakuwa trilionea.
You'll be a billionaire. You'll be a trillionaire.
Lakini sasa ukisahau ya kwamba unafanywa hivyo ili ufalme wake Mungu uweze kuadvance,
But now, if you forget that you're made that way, so the kingdom of God to advance,
unaambiwa hata milioni 1 unakuwa mgumu kutoa.
even one when you cannot even give,
Unaambiwa milioni 2 unakuwa mgumu kutoa.
it becomes hard for you to give.
Wewe unatumia mamlaka yako vibaya.
You are misusing the authority.
Ina maana ile mamlaka unataka ikunufaishe wewe tofauti na ilivyokusudiwa.
You want it to benefit yourself from what is being intended to.
Nataka wana wa Mungu mwelewe yale yote aliyopewa Adamu haikuwa kwa his own good.
I want us to what Adam was given haikuwa kumfaidisha yeye mwenyewe.
Ananufaika ndio, lakini si hasa kwa ajili yake mwenyewe.
Yes, he but not for him,
It's for the kingdom.
bali kwa ajili ya ufalme.
God established a kingdom.
Mungu aliweka ufalme,
His reign, he gave it to Adam.
utawala wake, akampatia sasa Adamu,
Now Adam, administrate this my kingdom.
hebu tawala wa ufalme wangu
Kwa hiyo siku aliyochagua kuyaacha masilahi ya Mungu, akarudi kwenye masilahi yake binafsi, Mungu akamwacha.
The day that he chose to live on the purpose of God, and he came to his own benefit, God also forsake him.
Na kwa sababu uzima wa Adamu unatokana na Mungu, Adamu akafa kwenye kila kitu.
Because the life of Adam, it came from God. Now Adam died in everything.
Utukufu aliokuwa nao ukaondoka, akili aliyokuwa nayo ikawa na mipaka, mamlaka aliyokuwa nayo ikamwondoka, akapungukiwa na utukufu wa Mungu.
The glory he had, it was taken away. The mind that he had, he had limits now. The authority he had, it was removed. He lacked the glory of God.
Sasa wewe umeokoka, usirudie kosa lile lile.
Now you're born again. Don't repeat the same mistake.
Mungu amekuokoa, sio maana yake uje kanisani uangalie makosa ukakae mahali usengenye.
God has saved you. Not for you to come to church, to look upon the fault, go somewhere else and discuss them.
Hiyo sio kazi yako.
That is not your work.
Utakuwa unachelewesha ufalme wa Mungu.
You will delay the kingdom of God.
Hutakiwi kuja hapa umwone yule hajavaa vizuri ukamsengenye.
Don't come here, not wearing well, go and speak about what you're supposed to do.
Wewe unachotakiwa kufanya, kilichokufanya uone hana nguo, maana yake wewe unaitwa kumpa nguo.
What you have not, you're being called to give them clothes.
Badala ya kumsema unampa nguo.
Instead of speaking of them, but you give them clothes.
Ukimwona mtu ana tabia mbaya, pengine unaitwa kumwombea au unaitwa kumwonya.
Having a bad character, you're called to pray or to warn them.
Unamwita, unamwonya kwa upendo.
Call and warn with love.
Unajua kuna kumwonya mtu kwa upendo, lakini kuna kumsema.
You can warn somebody with love, but there's this slandering.
Ukimsema mtu atakwazika, ataharibikiwa, lakini ukimwonya mtu anausikia ule upendo ulionao kwake, anaelewa unamwambia, sio kwa sababu unamchukia, anaelewa unamwambia kwa sababu unampenda.
Somebody will be offended. They'll be destroyed. But if you warn them, somebody hears the love you have to, that you're telling because you you're telling because you love that person will be healed
Huyo mtu atapona na utakuwa umerejesha mtu kwenye ufalme.
and you restore one in the kingdom.
Wewe ume-exercise dominion.
Whom exercise your What have you done?
Hapo unajua umefanya nini? Umelikaba pepo
You have strangled the demon that was holding their lives.
lililokuwa limeshika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ni dominion.
That is dominion.
Nilivyomwona mtoto wangu anakuwa hapendi kwenda shule, nilichukua uchelewa
When I saw my child, does not have to go to school. I took a small stick.
nikamchapa kwenye hizi hapa, mnaita nini Kiswahili? Nikamchapa kweli kweli.
And I whipped her on the legs.
Toka siku hiyo hajawa mvivu kwenda shule,
And then she was not lazy to go to school.
lakini kila siku akawa ananiletea marks nzuri.
And then she brought me good marks.
Hapo maana yake I exercise dominion kwenye lile pepo lilikuwa nataka kumharibu asipende shule.
Hapo nilitumia mamlaka yangu. The to destroy her not to go to school.
Angekuwa mwanafunzi aje average.
She could be an average student.
Ndiyo inakuwa kazi hata kupata ajira pia.
Her didn't get employment.
Unapokuwa average kwenye matokeo, katika mazingira haya ambayo watu waliosoma ni wengi, upatikanaji wa kazi utakuwa mgumu.
When you're average in yours, there are many, many elites here. Getting employment will become very difficult.
Now exercise your dominion hata kwa watoto wako.
Tumia hiyo mamlaka yako. Even upon your children.
Make them grow in the likeness of God.
Wafanye wakue katika mfano wa Mungu.
Let them grow in the power of God.
Acha wakue katika nguvu ya Mungu.
Let them know God.
Acha wamjue Mungu.
Kuna makala ninaandika
I am writing a report.
wiki ile ya maombi ya familia.
The week of the
Nitawapa wanafamilia wote
I'll give it to all the family members.
wale walio na watoto,
Those who have children.
wajibu wao juu ya watoto.
Responsibilities upon their children.
Unajua mtoto wako anaweza kuwa jambazi, lakini akiwa jambazi ni wewe.
You know your child. They can be a robber, but it is you for.
Anaweza akawa kahaba, lakini akiwa kahaba ni kwa sababu yako.
They can be a It is because of you.
Anaweza akawa mtu anayetisha dunia nzima kwa vipawa alivyo navyo.
There can be a terror to the world by the gift he has.
Inakutegemea wewe mzazi, ni wewe mzazi,
It depends on you parents. It upon you.
kwa sababu yeye amezaliwa is a potential.
Because he is born.
Kile utakachofanya makes him or her
What you do kinamfanya yeye
to be dynamic in one thing which God intended him or her to be.
kuwa bora katika yale ambayo Mungu alikuwa amemkusudia kuwa.
Ni wajibu wako kukafanya hako nako kaona
Responsibility to do the one that you see there
Kwa uongozi wako mzuri, kawe mtu yule ambaye Mungu alitaka awe.
By your good administration, to be how God wanted them to be.
Lakini ukiwa ndio wale wazazi wanaotafuta kuharibu watoto wao, wakati mwingine hawajui wanawaharibu.
But you want to destroy their children. They don't even know if they're destroying them.
Maneno unayoyasema, vitu unavyomfanyia, vitu unavyofanya mbele yake, unamharibu.
The words that you speak, the things that you do, the things you do before them, you may be destroying them.
Akiwa mtoto hana uthubutu, akiwa mtoto hawezi kuwa na uwezo wa kufanya mambo, humpi nafasi ya kufikiri.
When they're still young, they have no daring. When they're still children, they cannot dare to do things. They have the opportunity to think of themselves.
Unajiweka wewe tu ndio unajua yote.
It's like the one who knows everything.
Ukifanya hivyo unamharibu.
You are destroying them if you do that.
Mpe nafasi ya kutambua
The opportunity to know that who is he or she.
yeye ni nani. Anaweza akawa na vitu vingi kuliko wewe.
They have many things more than you.
Ndiyo, kwa nini awe na vitu vingi kuliko wewe?
Yes. You have many than you.
Yeye ni matokeo yenu wawili,
The result of two people.
wewe ni wewe tu,
You, just you.
lakini yeye ameunganisha DNA yako na DNA ya mkeo, DNA yako na DNA ya mmeo, lazima atakuwa bora kuliko wewe.
But having your DNA, the DNA of your wife, your DNA, and of your husband, he has to be better than you.
Sasa ukidhani atafikiri kama wewe, umekosea.
If you think you'll be like you, you're faulty.
Ukidhani atawaza kama wewe, umekosea.
Or you think like you, then you're faulty.
Na kuna mambo wazazi mnadhani ni makosa, kumbe ni kwa sababu wewe akili yako tu ni ndogo.
There are things parents think, they're faulty. Because your mind is too small.
Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndiyo, utundu mwingine wa watoto ni akili.
Stubbornness of some children. It is too much brain.
Ana akili, anaangalia mazingira yake, anatafuta kujifunza kusubdue.
They just have too much brain. Look upon the environment. They want to learn.
Lakini wewe kazi yako acha, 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 acha.
Stop it.
Mwisho anadhani kwamba yote hayo ni makosa.
They think everything is just mistakes.
Kwa hiyo akili yake inadumaa, haiwezi kukua akafika hatua ya kufanya mambo yasiyowezekana.
You now tend to shrink. It can't grow. And to do the impossibles.
Mko hapo wazazi? Punga mkono wako.
Now wave your hand.
Reign and rule.
Ukapate kumiliki na kutawala.
Reign and rule.
Miliki na kutawala.
Mungu anataka uwe excellent, uwe juu zaidi ya yeyote kwenye eneo la wito wako.
God wants you to be better. Be more than aware of your call like what to do.
Hukuumbwa uwe wa pili kwa chochote,
To be second in anything.
ingawaje sio kwa kila jambo, lakini unalo jambo utakalokuwa excellent kuliko mwanadamu mwingine yeyote.
Not in everything. You have one to be excellent more than any other person.
In you there is a seed of greatness.
Kuna ile mbegu ya ubora yako.
Why?
Kwa nini?
God wants you to reign.
Mungu anataka utawala.
God wants you to rule with him.
Mungu anataka umiliki pamoja naye.
Ndio maana mwingine moyo wako umejaa kutamani watu waponywe, kutamani miujiza, kwa sababu eneo lako la wito ni hilo.
Your heart is full. Not but to be healed. A miracle. That's why you're called.
Lakini mwingine amewekewa moyoni ajenge mashule, ajenge viwanda, afanye biashara.
Is given a different to build school, factory, business.
Moyo wake unamuuma watu wanapoenda kununua kitu ambacho anajua kina bei ndogo kwa pesa kubwa.
Heart is in pain. People go to buy things. Something he knows. In a small price. In greater money.
Kwa hiyo anakwenda Dubai, anakwenda Hong Kong, anaenda Bangkok, anakwenda Paris, anaenda London, anaenda New York, analeta bidhaa, anaziuza kwa bei ndogo, lakini kupitia hayo anakuwa bilionea, analibariki kanisa, maana ndio wito alioitiwa.
He goes to Dubai. He goes to Hong Kong. He goes to Bangkok. He goes to Paris. He goes to London. He goes to New York. Bring in a small price. Through that, he comes up. Bless. He was called.
That is dominion.
Huo ndio kumiliki na kutawala.
Mwingine inamkera, kwa nini tuwe na magonjwa yasiyopona?
Somebody has offended them. Why have incurable disease?
Kwa nini tuwe na magonjwa yasiyopona?
Why do you have incurable disease?
Anatafuta kujiunganisha na watu watakaompa mwanzo, afanye research kwenye maabara, atafute, anatafuta na kutafuta.
They are seeking to connect with people who give the beginning to a research in their laboratory and to see what is beside
Wakati wengine wanaangalia TV, yeye yuko maabara.
upon the laboratory, other laboratory, because it's called it comes out
Wakati wengine wanakunywa, yeye yuko maabara, kwa sababu ameitwa. Mwisho anatoka na majibu ya tiba ya kansa, anatoka na majibu ya tiba ya ukimwi, kwa sababu ameitiwa huko.
of cancer of HIV was called Mungu ni kumiliki na kutawala.
That is dominion. Mungu anataka uwe hivyo, wewe unatakiwa kuwa hivyo.
God wants you to be that way. Wants to be that way.
Amka mtu wa Mungu.
Arise.
Kama wokovu wako utaishia kuimba kanisa, wewe ni a burden.
Just singing here in church. Wewe ni mzigo kwenye ufalme.
Lazima uwe jibu kwa namna moja au nyingine.
It's a must to be a solution one way.
Uwe jibu.
Be a solution.
Usiishie tu kuimba pambio.
Just to sing hymns.
Haleluya. Kama walivyokuwa wanaimba watu na kucheza kwenye ngoma za makabila huko.
And they sing and dancing in the drums and those things there.
Na kule jeshini kuna wengine ni kitengo chao.
Even in the army, it is their own department.
Wanapewa mpaka vyeo kucheza tu ndendendende.
Until they have this, just dance like that.
Lakini wengine wako wanalenga shabaha.
Others, they are there with rifles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni kuchagua.
It is choosing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa wewe hapa kanisani, lengo la kuja sio tu ili uimbe, sio ili tuabudu.
Now you, here in the church, for you coming to church, not only just to sing, not only to do worship.
Unakuja tukiabudu kuna kitu unapokea.
You come to worship. There's something you receive.
Tukisikia neno kuna kitu unapokea.
When you hear the word, you obtain something.
Ukitoka hapa umejaa kama gari lienda Shell, imejaa kitu, ukatende ulioitiwa.
When you leave, feel like a car that went to the state. It is full of something to go and work what you're called to.
Usifanye biashara kwa sababu ni unatafuta kula.
Because you want to eat.
Usiende kazini kwa sababu unatafuta kula.
Because you want to eat.
Tafuta umeitiwa nini, uwe majibu kwa dunia.
Seek where you're called for. Be a result of the world.
Mungu aliposababisha uzaliwe, alikuleta kama majibu.
God made it to be born. He brought you as a result.
You are a solution packaged in a human being, as a lady or as a gentleman.
Wewe ni majibu katika dunia. Kama mwanaume, wewe ni jibu kwa ulimwengu.
You are solution to the world. You are packaged of power.
Wewe umejaa nguvu.
You are a potential ready for something dynamic.
Wewe ni nguvu kwa ajili ya kila kitu cha utukufu kwa Mungu.
Glory to God. Hallelujah.
Hallelujah.
Mchungaji anasema tu, haelewi ninachopitia, haelewi.
Pastor is always you don't know what I'm going through. You don't understand.
Wewe hujui tu yale matatizo unayoyapitia ndiyo kazi ya dominion ulionayo.
You don't also know when you're going through the work of
Kabla hujawa baraka kwa wengine, umebarikiwa, umebarikiwa ili ushinde hayo yanayokusibu, ili ushinde hayo yanayokusibu.
you are a blessing to others. You're blessed. You're blessed to overcome what are troubling, to overcome what is after overcoming, become a blessing to others.
Baada ya kuyashinda ndipo unapokuwa baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unashinda magonjwa yako, unashinda shida zako za uchumi, unashinda mambo ya familia yako, halafu unakuwa baraka.
Overcome all your problems, your family problems. Become a blessing.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu hata kuhurumia.
God will pity on you.
Simama kwenye mamlaka yako.
Stand on your dominion.
Wanafunzi wa Yesu wako ndani ya mtumbwi, mtumbwi unasumbuka, wako hatarini kufa.
A disciple of Jesus. They're in a vessel. It's been troubled. About to die.
Unadhani Yesu hakuwa anajua?
He did not know.
Eti amelala?
He was sleeping.
Unadhani kweli hata kama amelala haoni?
Even he does not even see.
Lakini alikuwa anataka kuona wanafunzi.
He wanted to see.
Mnaelewa somo?
Do you understand the lesson?
Mnaelewa somo?
Do you understand?
Ndio maana walivyomwamsha hakuanza kwa kusema oh, pole mtume Winnie, pole mtume nabii Winnie.
When they rose, he not start saying, "Sorry, sorry, Apostle, Apostle, sorry, Prophet, he did not say that.
Hakusema, alisimama akawakemea.
He did not rebuke them.
Kwa nini mmekuwa watu wasioamini?
Why you little faith
Yesu anaangalia maisha yako, madeni yamejaa, unalilia watu.
upon your life? You have many, you're crying people, many you're crying to
Magonjwa yamejaa, unalilia watu. Shida za ndoa yako zimejaa, unalilia watu.
money, you're crying to
Mambo ya kazini ni magumu, unalilia watu.
work, you're crying.
Yesu bado anasema imani yako iko wapi?
Where is your faith?
Simama kwenye mamlaka yako, uambie upepo nyamaza, iambie na bahari tulia.
Stand on your dominion. The wind to stop, to be still.
Mimi ni mwana wa Mungu, ninayo mamlaka juu yako upepo, ninayo mamlaka juu yako maji.
And the Son of have upon you, upon you
Elewa, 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 mimi sio wa kulialia.
time. And to weep.
Sema amina. Sijui naeleweka.
Do you understand?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa utakapofanya upepo unaozuia maisha yako kutulia, na bahari inayotafuta kukua kutulia, ndipo unaenda kwenye nchi ya Wagerasi kwenda kutoa pepo.
Now, when you make this wind that is troubling your life to be still, and they still wanting to kill you, for it to be still too. That's when you go to the Gerasa Sea to go and rebuke things.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu sema amen. Sema tena amina. Ndio natoka hapo Unaenda Galilaya ya mataifa kwenda kuwapa watu chakula, ndipo unatoka hapo unakwenda Yerusalemu kwenda kukishinda kifo chenyewe, kwa maana wewe ni udhihirisho wa Mungu aliye hai.
Now you leave Land Gentile. People food. You go from there. Jerusalem. Come dead. Because you
Wewe ndio mamlaka ya Mungu mwenyewe. Wewe unawakilisha ufalme duniani.
the kingdom of heaven.
Acha kulialia, acha mambo ya dini, acha mazoea ya kilokole.
Stop crying.
Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu.
Son of God. Son overcome, overcome,
Ishinde dhambi, yashinde mapepo, shinda magonjwa, shinda umaskini, tembea katika nguvu ya Mungu.
overcome the power.
Hebu sema amina, sema haleluya. Sio mtu wa kuhurumiwa, ni mtu wa kutenda.
Just to be pitied, a person to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna kitu kimeinuka, kiambie rudi uliko.
There's something on the right. Go back where you come.
Nimepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Step upon and scorpion. Power of the enemy.
Yanakuja gani?
They come
Unaelewa shetani inuka, unamwambia rudi ikiwa kuwa kwa jina la Yesu, tambua mimi ni nani.
they have the right back where the name of know who I am.
Haleluya!
Hallelujah.
Yakija mawazo ya kujihurumia, yatamkie.
You can sing of pitying yourself. Even speak to them.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ukiwa na rafiki ambaye kila siku anakuletea mambo ya kukufanya ujisikie mnyonge, ujisikie hufai, huyo rafiki hakufai, achana naye.
When you have a friend, they bring you things to make you to feel inferior, to feel you're not worthy. They are not worthy of you. Let them go.
Uwe na rafiki anayekufanya roho yako iamke, itamani mambo makubwa.
Friend who makes spiritual awake, desire great things.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwe na watu unaoangalia kama role model.
Have people you look upon like your role model.
Haleluya!
Hallelujah.
Yani wewe ni mtu wa mpira, lakini unaangalia mfano wako ni Emanueli asiyejua hata kupiga danadana.
You have your yes. Even not to do.
Unamwangalia Messi, unaangalia Beckham, unaangalia watu kama hao, unakuwa unafanya wao ni role model.
Look upon me. Look upon me. People like those. Your role models.
Unajifunza, unafanya mazoezi.
You learn to exercise.
Wewe ni mwimbaji, unawaangalia watu duniani.
You're a singer. People in the world.
Abarikiwe Mungu kwa mtandao. Unaweza kumwona mwimbaji yoyote duniani, unaweza kumwona mhubiri yoyote duniani.
You can see anyone in the world. Preacher in the world.
Unajifunza.
Yes, you learn.
Lengo kikubwa wawe sababu ya wewe kuelewa, kumbe naweza kupandisha viwango nikafika hapo.
The great thing. Be rich. For you to understand. I can rise my standard and reach there.
Haleluya! Usikubaliane na mazingira madogo.
Don't circumstances there.
You are meant to be great.
Umefanya kuwa mkubwa.
Hallelujah. God bless you.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu punga mkono wako,
Just wave your hand.
punga mkono wako.
Wave your hand.
Hebu sema mimi ni mtu mkuu.
Say, I'm a great person.
Sema tena mimi ni mtu mkuu.
I am a great person.
Sema tena mimi ni mtu mkuu.
I am a great person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwaka huu jitenge na chochote kinachokufanya usionekane wewe ni mtu mkuu.
This year, separate yourself from anything that makes you may be little,
Mediocre.
that makes you mediocre.
Jitenge, jiambatanishe na chochote kinachokufanya ujione wewe ni mtu mkuu.
Separate yourself. Anything that makes you to be a great person.
Yes. Abraham was told by God, get out of your land.
Ibrahim aliambiwa na Mungu, toka katika nchi ya baba, sio tu nchi yako, toka katika kitu tamaduni zenu, sio tu tamaduni, toka katika nyumba ya baba yako.
Not only your land, get out of your traditions. Not only your traditions, get out of your father's house. And make sure you dislodge yourself from every relationship.
Hakikisha unajitoa kutoka katika mahusiano yeyote,
Remain with your wife alone.
baki na mke wako peke yake.
But his uncle, his brother was dead.
Ila kaka yake alikuwa amekufa, akasema ni wajibu wangu
He said, it is my responsibility to take care of his son.
kuangalia watoto wake.
But Lot was not small.
Unajua haikuwa ndogo.
Lot was already an adult.
Lutu alikuwa mtu mzima tayari,
Abraham decided to get out of the land of Chaldees, Ur of Chaldees, the land of Mesopotamia, with Lot.
Abraham akaamua kutoka kule Wakaldayo katika ile nyumba ya katika ile nyumba ya Mesopotamia, akatoka kule na akiwa na Lutu.
The voice that was directing him stopped.
Sauti iliyokuwa ikimuongoza ikaacha kusema.
Small, small things may be a reason why you don't hear the voice of the Lord.
Mambo madogo madogo yanaweza kawa ni sababu ya kwa nini usikii sauti ya Mungu.
Unless you hear his voice, you shall never experience your inheritance.
Ni mpaka utakaposikia sauti yake hutakaa kuona
For those who are led of the Spirit of God are the sons of God.
urithi wako. Kwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Unless you are led, you will never experience your greatness.
Ni mpaka umeongozwa hutakaa kuona ukuu wako.
Hallelujah.
Haleluya!
Learn to follow the Spirit of the living God.
Jifunze kumfuata Roho Mtakatifu.
Small, small things that offend the Holy Spirit, forsake them.
Vitu vidogo vidogo tu vinavyomuhuzunisha Roho Mtakatifu viache kabisa, viache na kumhuzunisha Roho Mtakatifu.
Forsake them. Be fond of the things which the Spirit of the living God
Fanya vitu ambavyo Roho Mtakatifu anakutia moyo kuvifanya.
encourages you to do. One of them is prayer.
Moja wapo ni maombi,
Another thing is fasting.
nyingine pia ni kufunga,
Another thing is attending fellowship.
kingine ni kuhudhuria katika mafundisho.
Be sure you are faithful to a church.
Hakikisha wewe ni mwaminifu katika kanisa lako.
Another thing is offerings.
Lingine ni matoleo.
Be faithful to God in offerings.
Kuwa mwaminifu katika matoleo yako mbele ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yani mimi napenda kweli. Tumeanza kanisa Bahi.
We have begun a church in Bahi.
Tukasema jamani tunahitaji 1,430,000 na ngapi.
We need 1.5 million.
Mpendwa mmoja wetu akatoa 1.5 milioni.
One person gave 1.5.
Kwa hiyo lile jengo nilikuwa najiandaa kuja kuwaomba mchango hapa, tayari limeshajengwa
That building, I was coming to ask for contribution. It is ready built.
kwa sadaka ya mtu mmoja.
But the offering of only one person.
Wote tungekuwa na moyo wa namna hii, yani kazi yangu ingekuwa rahisi.
If we could have such a heart, my work would be easier.
Kuachia 1.5 milioni wakati huu wa Januari inamaanisha mtu anaelewa anachofanya.
To give 1.5 million in January, it means that understands what they are doing for the kingdom.
Sasa mchungaji wetu kula akafurahi, akasema ingawaje jengo letu halina viti, mtu mmoja jana amemtumia viti 10.
Our pastor was very happy. It has no chairs now. One has sent 10 chairs.
Kwa hiyo watakuwa kwenye ibada na viti 10 leo.
They were in the service with 10 chairs today.
Lakini mtu mwingine akampigia simu, nitakuletea viti 5.
Somebody said, call them. I'll bring you 5 chairs.
Yaani ukiwa hivyo ni rahisi the Spirit of the living God
If you be like that, ni rahisi kwa Roho wa Mungu kusema na wewe.
to be speaking to you. Yes.
Ndio.
Lakini wakati mwingine Mungu anakuambia nunua kinanda.
Sometimes God tells you, buy a piano.
Hivyo unavyochelewa ndivyo unavyozuia muujiza wako.
The way you're delaying to respond, it's how you're stopping the miracles from happening.
Si tunaona kwamba vitu hivyo hapo, hizo ngoma na hiyo nani hiyo kombo
We see the drums there and the combo here
thamani ya 5 milioni na laki kadhaa wamefanya watu watatu tu.
by 5 million and few hundred thousand. 3 people have done.
Kama sote tutaingiwa na kitu cha namna hiyo, itakuwa rahisi sana kuifanya kazi ya Mungu.
If all of us will have such a heart, it will be easy to do the work of God.
Halafu sasa wewe kufikia kiwango Mungu anachotaka kufikia itakuwa rahisi sana.
And for you to reach the level God wants you to reach, it will also be easy.
I encourage you,
Ninakutia tu moyo
be obedient to God.
kuwa mtii kwa Mungu
For you to exercise power and authority, be obedient to you.
ili uweze kufanya kazi mamlaka yako uliopewa katika hali ya utii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 11 mpaka wa 16.
In the book of First Chronicles, chapter 29,
Hapo sitasoma. Daudi anaonyesha ya kwamba vitu vyote tulivyo navyo ni vya Mungu.
David showing that all that we have is God's, and we,
Halafu sisi tunatakiwa kufanyaje wana wa Mungu?
what are we supposed to do?
Tunachotakiwa
What are we supposed to do?
kufanya ni kufanya kitu kinachoitwa usimamizi kwa niaba ya Mungu.
What are we supposed to do? It is to do administration on behalf of God.
Tunatakiwa kufanya kitu kinachoitwa usimamizi kwa niaba ya Mungu.
We're supposed to be administrative on behalf of God.
Tunatakiwa kufanya umeneja,
We're supposed to do managing.
tunatakiwa tufanye management kwa yale mambo Mungu ametupa.
We're supposed to do management in what God has given unto us.
Elewa pesa ulionayo sio yako.
The money that you have is not yours.
Elewa hata watoto ulionao sio wako, kiasi ya kwamba wanasababisha eti huji ibadani.
Even the children are not your children. They cause not to come to the service.
Hata mume ulionayo sio wako.
Even the hubby is not yours.
Kinachokufanya usije kanisani eti ni mme wako, eti ni mke wako.
What stops from coming? It's your husband and your wife.
Yaani siku moja anaweza akageuka akakuacha, halafu ulikuwa unakorofishana na Mungu, halafu kija kwa Mungu, Mungu akikwambia nenda kwa huyo huyo uliyekuwa unampenda zaidi ya mimi, utafanyaje?
One day they can turn and just forsake you. God will say, go back to when you love more than me. What will you do?
Yaani jamani, mwe mnaelewa, wewe unaacha kuhusiana na Mungu vizuri kisa mme wako, unaacha kuhusiana na Mungu vizuri kisa mke wako.
Understand these things. You remove your fellowship with God because of your husband. You stop having a good relationship because of your wife.
Mkikorofishana halafu kaja kwa Mungu, Mungu akikwambia nenda kwa huyo huyo aliyekuwa na kufanya huji kwenye mkesha, aliyekuwa na kufanya huji ibadani, utafanyaje?
When you have a row, God is saying, go back to him. Who not to come to the vigil, not to come to the service. What will you do?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Eti ni wageni tu, huji ibadani.
Just visitors. You don't come to the service.
Hivi tunamjua Mungu kweli?
Do you really know God?
Halafu baadaye umlilie Mungu, fanya kitu.
Let you come and cry to him. Do something for me.
That's why the authority vested in you is not manifesting.
Ndiyo maana mamlaka iliyopewa juu yako haidhihiriki.
Nilikusudia kusema kidogo, lakini nimeongea sana na huu muda unanitosha.
And my time is enough.
Now let's stand.
Tusimame sasa katika miguu yetu.
Wale mnaotusikiliza kwenye mtandao, Chemichemi za Uzima, tupo Area A.
Listen to us to the media. Fountain Life Center in Area A.
Area A ni moja ya makanisa ya Calvary Assemblies of God.
We are in Area A. Church of CAG.
Tupo Area A, karibu na hospitali ya Matovolo, karibu na makaburi ya Hijra.
We are located in Area A. In the hospital of Matovolo. The barriers of Hijra.
Karibu uabudu pamoja nasi, upokee neno, upokee uponyaji, upokee mafundisho, umjue Mungu wako, uweze kumtumikia.
Welcome and worship with us. Receive the word. Receive your healing. Receive your teachings. And to know your God. Just to serve him.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Make sure now we are not live.
Hakikisha hatuko live sasa.
Rakatari bakushanderebe kama.